Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu. Mimi naitwa Liz CK, hapa ni Bongo Plus Trend, na siku ya leo nimeamka na Rayvanny, ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa. Tutakwenda kuichambua nyimbo yake ama video yake mpya ambayo inaitwa ya nyimbo ya Nitongoze ambayo amemshirikisha Diamondplatnumz. Tunafahamu hii nyimbo imetoka ikiwa na miezi miwili sasa hivi, lakini video imekuja kutolewa siku ya jana. So leo tutaenda kufanya uchambuzi ama review ambayo tumeweza kuiangalia pia kwa jicho la pili. So ungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, alafu ukae kwa kutulia ili nikuonyeshe vitu ambavyo Rayvanny anazidi kufanya vio vikubwa zaidi kwenye nchi yetu Tanzania, especially kwenye music video. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja kitofauti sana, especially kuanzia miaka 2022 alipoonyesha kwamba kuna mapinduzi yanatakiwa yafanyike kwenye upande wa kutengeneza video ama music video kwa wasanii wa Tanzania kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. By the way, amekuwa akiinspire pia wasanii wengine tofauti kwa kuwa anatengeneza video zenye uhalisia sana sasa hivi. Ukiachana ile video ambayo ni ya Tekelo ambayo alionekana mpaka akichoma nyumba, ilikuwa ni video hatari sana. So siku ya leo naenda kufanya review kidogo ya hii nyimbo ya Nitongoze music video ambayo imeachiwa ikiwa na siku moja tu mpaka sasa hivi na watazamaji karibia 496,000, na maana inaweza kaingia 500,000 siku ya leo. So tukiachana hii, kama nilivyokuambia, audio yake ilitolewa miezi miwili nyuma ikiwa na zaidi ya wasikilizaji sasa hivi milioni 4.2, na WCB walisema kwamba hawatoi music video kwa kipindi kile cha mwaka 2022 kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba labda music video ndo zina boost ngoma zao. Sasa hivi wameamua kufanya ngoma kwanza alafu video zinachelewa kutoka, kama alivyofanya Rayvanny, miezi miwili kukaa na kuja kuiachia video ya hii nyimbo imekuwa ni muda mrefu sana, lakini by the way video imetoka, imekuwa babu kubwa. So tutaenda kuanza na kipande cha kwanza ambacho Rayvanny anaonekana akiingia hapa ni mahakamani na hisi, na yeye ndo kama vile anaenda kusoma kesi hivi. Sasa hii music video imeanza kufananishwa na ile ya msanii kutokea nchini Nigeria Asake, ambayo inaitwa Organize, ambayo pia Asake inaonekana kama content aliyoifanya Rayvanny ni kama kidogo, hatusemi ameiba, lakini kama ameweza kuchukua mawazo kutokea kwenye music ya Organize ya kwake Asake, na kuonyesha ni kwa namna gani Rayvanny ameweza kuchukua mawazo ya huyu mshikaji. Cha kwanza ni kuhusiana na hawa watu ambao ni jopo la watu, by the way, sio watu wawili au watatu, ni jopo la watu ili ambao wanaonekana pia wamekuja kusikiliza kesi ambayo Rayvanny anaisoma hapo mahakamani. Alafu ukija kwa Asake kwenye video ya Organize utaona hawa watu ni kama wanafunzi, nao wanaonekana kama wanasomea kitu muhimu sana, kitu kama sheria hivi, wakiwa wapo katika chumba cha mtihani, na Asake ni kama msimamizi wa mtihani huu hapa ambao hawa vijana wanafanya. Na ukirudi kwa Rayvanny, Rayvanny ameingia kwenye hii nyumba ya sheria, alafu yeye ndo kama anaenda kuisoma kesi hivi, alafu hao washikaji ni kama wanasikiliza. Sasa hapa kuna mawakili, kuna wale watu ambao wanahusika na mambo ya sheria zaidi, ama watu ambao wamekuja kusikiliza kesi. Hiki ni kipande cha kwanza ambacho watu wamefananisha na video ya Asake ya Organize. Sasa tunakuja kwenye upande wa pili ambapo hii video inapoendelea kuna dancers wanaonekana wanacheza kwenye hii video wakiwa wamevalia suti, na dancers hawa hawa the same thing wameonekana kwenye video ya Asake kwenye hii video ya Organize, ambao pia walikuwa wamevalia suti na wanacheza. So ukiangalia pia rangi ama muonekano wa video ilivyoshutiwa kwa upande wa Organize ya Asake, ukirudi pia kwenye upande wa Nitongoze ya Rayvanny unakuja kuona kwamba producer ama I mean director amechukua mawazo kabisa kutokea kwenye video ya Organize, kwa sababu hii ni video ambayo imewahi kutoka. Hatuwezi kusema Rayvanny ndiye aliyeiba, I mean Asake ndiye aliyeiba kwa Rayvanny. Haya, tunakuja kwa scene nyingine ambayo Rayvanny anaonekana yuko juu ya meza hapa, amepanda kwenye meza akiwa anaendelea kuimba hapa. Hii nikiwa ni scene kidogo ya mbali, tumeruka scene kadhaa, lakini sio kesi, tutaenda kuangalia scene zote. Hii ni scene ambayo pia Diamondplatnumz ameonekana pia akiwa juu ya meza anamwaga kinywaji hapa, lakini the same thing, hii scene imekuja kujirudia kwa Asake kwa sababu Asake alionekana amesimama juu ya dawati hivi akiwa anawasimamia hao wanafunzi wake, na hii scene pia imeweza kufananishwa kwamba Wauni kama vile wameweza kupita nayo hivi, lakini sio kesi. Ukiangalia muonekano wa Asake na muonekano wa Diamondplatnumz kwenye hii video ni kama unafanana sana hivi kwenye upande wa nywele na hata mawani aliyovalia, lakini sawa, hii ni tuseme ni hairstyle. Tunakuja kwenye scene nyingine ambayo Asake anaonekana na hawa watu ambao kama wamevalia sijui ni kininja tuite ama wamevalia kinamna gani hapa, lakini hili ni kundi la watu ambao ni kama vile wapo kwa ajili ya mapambano ya kitu fulani. Alafu baadaye kwa Rayvanny tunakuja kuona watu hawa wamewekwa kama vile ni polisi, umeona eh? So hii pia tunaweza kusema ni wazo la director ameweza kuchukua kwenye music video ya Asake. Sasa tuachane na hii video ya Asake, turudi kwenye kuichambua music video ya kwake Rayvanny. By the way, uhalisia wa mahakama ambayo Rayvanny ameweza kuichezea ni unaonekana ni mkubwa sana hapa. Hii inaonekana kama ni mahakama ya ukweli, haijatengenezwa, na hata kama wameitengeneza basi ni wameifanya kwa ubora mkubwa sana. Tukiachana hiyo scene ya mahakama, pia tunakuja kuona Rayvanny alikuwa ameenda kidogo baharini na amevalia hayo mavazi mekundu hapo. Ukiangalia director alivyoiweza kushoot hii video kwenye scene hii ya bahari, unaona ni utofauti mkubwa sana ambao wameweza kuonyesha hapa. Baadaye kuna hii scene ya wanafunzi wanacheza shuleni. Hii pia imeongeza mvuto mkubwa sana kwenye music video hii hapa, yani Nitongoze. Ukija kuanzia kwa Diamondplatnumz anapoimba yupo juu ya meza, alafu kuna wauni wengi sana wamemzunguka hapa, wametengeneza uhalisia wa sehemu za starehe unavyokuwepo. Hauwezi ukawa wamesema unaonekana upo club ama upo sehemu ambazo una enjoy, sehemu ambazo watu wanakula bata, alafu kuna watu wanne watano. By the way, hii video ina wahusika humu ndani wamebeba watu zaidi ya 200, kwa sababu ukija tu upande huu wa hapa mahakamani inaonekana ni watu wengi sana wamekaa hapa. Kwa haraka haraka unaweza kusema hata watu 70 hapa wamefika. Na ukichanganya hawa wanawake, ukichanganya hawa mapolisi, ukichanganya pia watu ambao wanaonekana kwenye scene tofauti tofauti, unaweza kusema kuna maximum ya watu zaidi ya 200. Baadaye kuna scene pia ambayo imeleta mvuto sana humu ndani, ni hii scene ambayo Rayvanny anaonekana yuko hapa nje na polisi wake ama ni askari hawa. Alafu kuna askari wawili wapo juu ya farasi, alafu hii shoot ama hii shot imeweza kuchukuliwa kwenye engo ya juu kidogo, kwa hiyo watu wanaonekana wakiwa kwa mbali, alafu imetengeneza mvuto mkubwa sana Rayvanny akiwa anaonekana yuko mbele ya hii video. Hii ni scene ambayo imetengeneza uhalisia mkubwa sana wa kitu ambacho Bongo Flava nataka siku moja iweze kufanya vizuri na itutambulishe pia kimataifa kutokana na music video. Nyimbo inaweza kaenda mbali, lakini video ikaiaibisha nyimbo. Kwa hiyo lazima pia ukitoa nyimbo kali na msanii mkubwa, lazima pia uhakikishe music video yake inafanya vizuri ama inakuwa kwenye uhalisia ule ambao watu wangetamani kuweza kuiona. Kwa hiyo video ya Nitongoze mimi niipe asilimia mpaka 90, kwa sababu imekuwa na kitu cha tofauti ambacho maybe hatujakiona kwa tasnia ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana, ama hatujawahi kuiona kabisa kutokana na teknolojia ilivyokuwa, vitu vingi vimebadilika. Tunaweza kusema ni ubunifu mkubwa ambao umefanyika na director, lakini pia msanii mwingine ambaye ni Diamondplatnumz humu ndani. Na Rayvanny pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni wana mawazo makubwa sana kwenye kutengeneza video zake. Hamwachii tu director. Hii alishawahi kuiongea mwenyewe na director, moja kati ya madirector alishasema kwamba Rayvanny ni mtu ambaye hawezi kukuachia kila kitu kwenye music video yake, lazima pia usikilize mawazo yake. Na hiki nadhani ndio kitu ambacho kinafanya pia music video iweze kuwa nzuri zaidi. Hii video imedirectiwa na director Ivan, na Ivan pia ameweza kuwa ni moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu pia music ya Harmonize, music video ya Harmonize ambayo ni wote ameweza kuishuti yeye, na watu wengi walisifia ile music video kutokana na uhalisia wa mule ndani. Nadhani pia amekuja kuwa moja kati ya madirectors wakali sana. Mimi nakuachia hapo, tazama hiyo video vizuri ya Nitongoze ya kwake Rayvanny akiwa na Diamondplatnumz, alafu tazama video pia ya Asake ambayo ni Organize, alafu niambie kweli hizi video zinafanana kama nilivyoonyesha kwenye music video hapo. Hizo scene kweli ama tunamsingizia Rayvanny kaiba na Ivan wake?
Mimi ni CK, hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Hii ndio sehemu pekee. Hakikisha pia umeungana na mimi kwa kusubscribe ili wa kwanza kupata burudani ambazo nakuletea kila kukicha. Thank you for your time.